Ziara ya Rais wa Iran Masoud Pezeshkian nchini Armenia na kauli za Waziri wa Mambo ya Nje wa Iran Abbas Araghchi zimefungua ukurasa mpya katika siasa za kanda ya Caucasus Kusini. Wakati dunia ikifuatilia kwa makini uhusiano kati ya Marekani, Urusi, Uturuki na mataifa ya Asia ya Kati, hatua za hivi karibuni za Iran pamoja na Armenia zinaonyesha mwelekeo mpya wa ushirikiano wa kimkakati ambao unaweza kubadilisha mizani ya nguvu za kijiografia. Araghchi alitangaza wazi kuwa Armenia imetoa hakikisho kamili kwamba ardhi yake haitatumika kama uwanja wa mashambulizi au vitisho dhidi ya Iran. Iran inahofia uwepo wa Marekani na Israel katika Caucasus Kusini, hasa kupitia Azerbaijan ambayo ni mshirika wa karibu wa Tel Aviv na Ankara. Armenia kama nchi iko katika nafasi nyeti, ikibanwa na uhasama na Azerbaijan, urafiki wa kina kati ya Baku na Ankara na ushawishi wa Marekani unaoongezeka katika mkoa huo. Kwa kutoa hakikisho kama hili, Yerevan inajaribu kuimarisha uhusiano na Tehran kama kinga dhidi ya mzingiro wa kijiografia kutoka Uturuki na Azerbaijan. Iran na Armenia zimetia saini mikataba 10 ya ushirikiano huku zikitarajia kukamilisha hati ya kina ya ushirikiano wa kistratejia. Eneo kuu la makubaliano haya linahusu biashara na uchumi, kuongeza kiwango cha biashara baina ya nchi hizo mbili kupitia njia za usafirishaji na transit, ambapo Armenia ni lango muhimu kwa Iran kuelekea Georgia na Bahari Nyeusi, wakati Iran ni kiunganishi muhimu cha Armenia kuelekea Ghuba ya Uajemi na Asia ya Kati, pamoja na mradi wa kiutamaduni ambapo hii inahusu kuongeza ushawishi wa pamoja wa kijamii na kiutamaduni ili kuimarisha uhusiano wa watu kwa watu. Hatua hii ni jaribio la kuunda ushirikiano thabiti na wa muda mrefu unaoweza kukabiliana na changamoto za kanda zinazochochewa na Marekani, Uturuki pamoja na Azerbaijan. Pezeshkian alisisitiza kuwa Armenia inapaswa kuzingatia wasiwasi wa Tehran kuhusu kile inachokiita Trump Corridor, makubaliano yaliyosukumwa na Marekani ili kuunganisha Azerbaijan, Uturuki na Asia ya Kati kupitia Armenia. Iran inapinga vikali mradi wowote utakaokatiza ardhi ya Armenia kwa njia inayoweza kutenga Iran kutoka Caucasus. Trump Corridor ikifanikiwa, itaipa Marekani na washirika wake njia ya kistratejia ya kibiashara na kijeshi, huku ikipunguza nafasi ya Iran kama njia kuu ya usafirishaji. Armenia iko kwenye mtanziko wa kisiasa. Inataka faida ya kibiashara kutoka miradi ya usafirishaji, lakini pia haina uwezo wa kupoteza urafiki wa Iran, jirani muhimu anayetoa uhai wa kiusalama. Sababu kuu za Armenia kuimarisha uhusiano na Iran ni kwamba Armenia inakabiliwa na changamoto kubwa baada ya kupoteza vita vya Nagorno-Karabakh na kushindwa kisiasa dhidi ya Azerbaijan na Uturuki. Hali hii inaipelekea moja, kutafuta mshirika mpya nje ya kambi ya Magharibi na Urusi; mbili, Iran kuwa mpenzi wa kimkakati kwani ni jirani wa karibu na haina maslahi ya kuiweka Armenia katika shinikizo la kijeshi; tatu, kupunguza utegemezi wa Urusi ambayo haikusaidia vilivyo Armenia wakati wa vita na sasa imebanwa na vita vya Ukraine. Kwa maneno mengine, Yerevan inajaribu kusawazisha mizani yake kwa kuimarisha mstari wa moja kwa moja wa uhusiano na Tehran. Faida kuu za ushirikiano huu ni kwamba kwa upande wa Iran, hatua hii ni mkakati wa kujiepusha na mzingiro wa Marekani na washirika wake. Iran inapata njia ya kibiashara na kisiasa kuelekea Caucasus na Bahari Nyeusi. Hii inadhibiti ushawishi wa Marekani na Israel ambayo hujaribu kutumia Azerbaijan kama msingi wa kijasusi na kijeshi. Pia inajenga ngome ya ushirikiano katika Caucasus Kusini, ikihakikisha kuwa Armenia haiangukii kabisa kwenye kambi ya Magharibi. Hatua hii inaweza kuathiri nguvu za kijiografia kwa njia zifuatazo. Azerbaijan itachukulia hili kama kuimarika kwa mstari wa Armenia na Iran dhidi ya ushawishi wake. Uturuki nayo inaweza kuona hatua hii kama pingamizi dhidi ya ajenda yake ya Neo-Ottoman ya kuunganisha dunia kiuturuki kupitia Caucasus. Na kwa upande wa Marekani, Marekani itapata changamoto zaidi kusukuma mbele miradi yake ya usafirishaji na ushawishi wa kijeshi katika eneo hilo. Kwa upande wa Urusi, huenda ikafurahia hatua hii kwa ukimya, kwani inasaidia kudhoofisha juhudi za Magharibi hata kama Yerevan inajitenga kidogo na Moscow. Kwa kuzingatia makubaliano haya, Iran na Armenia zinaelekea kuunda ushirikiano wa muda mrefu unaojengwa juu ya maslahi ya kibiashara, kiusalama na kijamii. Trump Corridor itabaki kuwa kiini cha mvutano kwa kuwa itabainisha iwapo Armenia itabaki imara na Iran au itakubali shinikizo la Magharibi na Azerbaijan. Ushirikiano huu pia unaweza kuwa mfano wa jinsi mataifa madogo kama Armenia yanavyotafuta usawa kati ya nguvu kubwa za kikanda na za kimataifa.
Ziara hii na makubaliano yaliyotiwa saini yanaonyesha kuwa Armenia na Iran zimefungua ukurasa mpya wa uhusiano wa kistratejia. Hakikisho la Armenia kuwa haitoruhusu ardhi yake kutumika kama tishio kwa Iran linaimarisha uhusiano huu zaidi. Hata hivyo, changamoto kubwa inabaki kwenye suala la Trump Corridor ambalo linaweza kubadilisha kabisa siasa na biashara ya Caucasus Kusini. Armenia sasa iko kwenye njia panda kati ya usalama na urafiki wa Iran na fursa za kiuchumi zinazotolewa na Magharibi. Kwa vyovyote vile, hatua hizi zinadokeza kuwa Caucasus Kusini inaingia katika kipindi kipya cha MashindanoYaUshawishi ambapo Iran na Armenia sasa ni wachezaji wa pamoja wanaojaribu kuandika sura yao mpya.